Ndio.
Eh. Sasa
Vipi kuhusu mgogoro wako huu?
huu mgogoro huu nimeanza muda mrefu toka 2015.
2015.
Lakini nilianza kabla ya hapo kwa kuwa nilikuwa nadai bila barua. Barua zangu zilianza 2015.
2015.
Kwa William Lukuvi aliwaruhusu, aliwaambia mpeni. Lakini alikuwepo bwana Imamu wakati anashughulikia kwamba kunipa, wakamhamisha.
Ehe.
Akaja anaitwa Shukrani Kiando, ndio akawa mtumishi, akawa ndio mkuu wa idara. Wakati amesema nimeshamwambia, na kweli akashangaa, akaangalia kwenye kompyuta akakuta hiki kiwanja kweli kiko wazi tu, hakina hata karatasi. Ndio akasema basi hebu nenda kaangalie vizuri kule mkoani kama kipo kwa msajili wa chama, msajili wa hati.
Ndio.
Nimeenda nikalipa 40,000, akaangalia akasema hiki kiwanja kiko wazi, hakina mtu.
Ndio.
Nikaenda nikamletea ripoti na barua nikamkabidhi, hii hapa ameandika. Akaambia basi utakuja kesho. Kwenda kesho akasema, akaanza kusema njoo kesho, njoo kesho, mwisho akasema sikupi.
Sababu ya kutokupa ke.
Ulishapewa, kuna kiwanja kuna shamba lingine liko huko, walinipaka ka kiwanja. Akasema ndio hako hako ndio tumekupa pamoja na hilo. Nikamwambia sasa ile kiwanja la viwanja sita, shamba la viwanja sita, pale palikuwa na kajumba ndio wakanipa ka kiwanja.
Ndio.
Nikakashindwa, lakini viwanja sita sijapewa.
Ndio.
Akaambia mimi sikupi, ni hiyo hiyo. Basi akagoma kabisa.
Kiando huyo.
Kila nikienda anagoma kabisa. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa, kaenda kwa mkurugenzi, nikajaribu kwenda kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa alikuwa John Mongella, akaambia kampe kiwanja chake. Kwa nini mnamdhulumu mashamba, shamba lote la viwanja sita? Akaambia haya, twende. Kwenda kule akasema Mongella hana uwezo wa kugawa viwanja, huyo ni mteuliwa tu, hana mamlaka ya kugawa viwanja. Viwanja tu wataalamu ni sisi, kwa hiyo hamna kiwanja hapa, upewi.
Ndio.
Nimehangaika sana kuanzia mwaka ule mpaka sasa hivi nahangaika, nikaenda kwa waziri, nikaenda mpaka Ikulu, akanikuta waziri, akamwambia twende nikakupe kiwanja. Nikarudi, alinirudisha, sikuingia Ikulu, kaambia twende tukayamalize Mwanza. Nilikuja Mwanza, aliniweka pamoja na kamishna anaitwa Kamuyanda, sijui Elia Kamuyanda. Akaniita pale akaambia kaeni huyu umsikilize. Tulikuwa na kama watu tisa hivi, akaambia wasikilize hao shida yao. Angelina huyo. Sasa Kamuyanda akaambia sawa, nitakusikiliza lakini nitakupiga nyundo kidogo tu. Nikamwambia nyundo gani? Nikamwambia nitakupiga nyundo. Sasa kumbe Kamuyanda ambaye ni kamishna, alikuwa kamishna hapa, amehamishwa, sijui alisimamishwa, sijui sasa hivi.
Anakuambia hivyo nani?
Basi mwisho Angelina tuliandika makero yetu. Angelina kaambia nenda kaangalie shamba la huyu mzee kama kweli halina mtu, halijakabidhiwa na mtu yoyote, liko wazi, mumpe kiwanja chake kwa kuwa ndio mmiliki asili.
Ndio.
Haya, akawa napiga chenga.